주변에도 있어?
Mbona hakuna chochote?
있어.
Subiri.
몇이나?
Nisubiri?
이 눈으로 확인해.
Sijamaliza. Binti akafanya mambo.
눈 감아.
Haya, fumba macho. Kijana akafumba macho. Tazama kinachotokea.
이런 귀신들이 진짜 보여?
Una uhakika sasa hivi nitaona kitu kweli? Kijana akafumbua macho namna hii. Binti akarudi nyuma hatua moja. Ile anatazama hivi, misukule kila mahali. Anasema ni kitu gani hiki tena?
나의 세계에 온 걸 환영해.
Mtoto wa kike akamwambia, sasa natumai utakuwa unaona vizuri. Amefumbuliwa macho yake, sasa anaona vizuri. Kijana akaanza kuogopa.
어떻게 좀 해봐.
Wewe naomba unisaidie.
이 정도쯤.
Nikusaidie nini sasa? Sasa ni vitu gani tena hivi naona? Wewe si ulisema unataka kuona? Mimi naenda zangu ndani. Sasa fikiria unaachwa hapo na misukule. Ni usiku, kuna giza. Binti alifunga tu mlango afu akabaki hapo mlangoni. Anataka kuona. Kijana naye akasugua viganja vyake, anajaribu kurudisha hali yake ya kwanza. Kufungua namna hii bado wako pale pale. Ilibidi atoke mbio. Sasa atawakimbia namna gani? Tayari amekwisha jengewa uwezo wa kuona kile ambacho binti yeye ana uwezo wa kuona. Mtoto wa kike akatoka akamtazama, anakuta kashasepa.
괜찮겠지.
Akaanza kupatwa na wasiwasi.
자기가 원한 거야.
Sijui huyu kijana ataweza haya mambo. Karibu sana mtazamaji, hii ndiyo episode ya 4. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Kazi yangu mimi ni kukuburudisha tu. Hakikisha tu wewe unachonipa mimi ni like yako, comment yako na kushare tu video zangu basi. Hicho tu. Basi akawahi kwenye mwendo kasi haraka haraka. Haamini vitu ambavyo amekuwa akiviona. Anasema haiwezekani. Sasa hapo alipo anaogopa kweli kweli. Hii ndo mara yake ya kwanza kuona uwezo wa namna hii. Alipofika mahala fulani kwenye kituo cha basi, akaona misukule mingine. Sasa huyo mwanamke mmoja hapa akamwambia, huyu mbona kama ametuangalia kabisa, atakuwa anatuona huyu. Nakwambia atakuwa anatuona. Oya dereva, hebu ondoka haraka bwana, ondoka haraka. Kijana anaogopa kweli kweli. Sasa yupo kwenye mwendo kasi, lakini wanamtokea mpaka kwenye mwendo kasi. Oya vipi mwanangu? Oya vipi nakuaje? Eti ni kweli unaweza kutuona mwanangu? Ah, jamaa akaona hii imeshakuwa tabu hii. Akisimama wanakuja kwa mbele, akirudi nyuma wanakuja kwa nyuma. Sasa wamemzunguka kila upande. Yaani unaambiwa alikipatapata. Sasa lipiga mpaka makelele. Karibu sana, tuendelee na burudani mtazamaji. Karibu pia katika channel yangu mpya ya YouTube ambayo basi unaweza kuipata kwa kuandika tu kwenye YouTube channel, andika pale Yalukindo, halafu nenda subscribe tafadhali sasa hivi. Tazama video mpya ambazo nimekuwekea pale mtazamaji, mambo yatakuwa mazuri. Hivi karibuni nataka nikuwekee sinema mpya mpya upate kuendelea kuenjoy. Sasa muda wa darasani leo, kijana hajaja shuleni na uso leo hajaja shuleni. Jana usiku ndo alifanyiwa manuva.
너 오늘 옥수 왜 안 왔는지 알아?
Basi kabinti haka kanaitwa Ilnam. Kumuuliza, we vipi? Mbona uso hajaja leo shuleni?
있었잖아.
Sasa akamuuliza, unaniuliza mimi iliweje?
난 몰라.
Nimekuuliza wewe kwa sababu mnakuaga pamoja.
근데 문제 생기면
Mtoto wa kike akamwambia, mimi sijui.
다들 너 보고 수근거리는 거 안?
Nimepata taarifa kwamba jana alikuwepo nyumbani kwenu. Basi binti hakutaka kumjibu chochote, akaamua kusepa zake.
말했더니 오늘 우수학교 안 나왔잖아.
Wakati alipokuwa anapita pita kwenye korido, wanafunzi walikuwa wakipiga piga umbea. Kila mtu alikuwa anaongea anachosema, anachoona yeye ni sawa.
아니, 그게 무슨 소리예요? 시험을 취소하자니.
Basi yule mmiliki wa shule alianza kumuuliza mwalimu wa darasa, kwa nini mpaka leo hujafanya testi nyingine?
안 봐도 되는 시험은 되도록.
Lakini walitoka tu mkuu katika testi juzi tu. Basi alipigwa jicho moja. Yaani wanatakiwa wapewe testi kila wakati.
교장 선생님.
Lakini mkuu si juzi tu alikuwa amefanya mtihani.
아니, 그런 헛소문
Hivi unamaanisha nini kwamba juzi tu alifanya mtihani?
하면 그 소문
Hapa katika shule yangu mimi mitihani ni kila siku.
누가 죽을까?
Na nimeshakwambia.
사선생 반에서 꼴등을
Au labda unataka huyo ambaye anashika nafasi ya kwanza aendelee kubaki hapo?
위하는 거야.
Kuna wengine pia wanataka kufika hapo.
근데 오늘 나우수 학생은 왜
Aise, usije ukanisababisha nikakufukuza kazi bwana. Basi mwalimu libidi sasa aanze kufikiria kutunga mtihani. Sasa pale mtaani karibia na nyumbani kwa binti huyu, mchizi huyu akatokea.
부탁 좀 들어주라.
뭔데?
집에 좀 갔다 와줘.
Hebu niambie. Aise, naomba unisaidie kitu kimoja. Nikusaidie nini?
얘 무슨 일 생긴 것 같아. 내가 주소 알려줄.
Na Uso leo hakuja shuleni, unaweza kwenda kunisaidia kumtembelea nyumbani kwao? Kwa nini usingeenda wewe?
진짜 싫어하거든.
Wazazi wake mimi hawanipendi bwana.
아,
Ndio maana siwezi kwenda mimi.
나 바빠.
Sasa mimi hayanihusu. Hayakuhusu kivipi sasa?
너도 나우수가 학교 안...
Mimi sijaelewa kwa nini kwanza unaniomba mimi kwenda huko kwao.
그건 아니고.
Ah, basi samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
알았어.
Poa basi baadaye. Kijana akageuza zake huyo anasepa.
제 잘못 아니라고.
Yaani ghafla tu mazoea, mimi hata sijazoeana naye. Basi binti anajisemea tu mwenyewe.
전교 1등은
Mabinti walipotoka shule nao wakawa wanapiga umbea.
1등 죽어.
Sema lakini huyu mtoto wa kike mbona nasikia ana mambo ya ajabu ajabu sana.
네.
Mimi nashangaa. Sio kawaida kabisa ya Namuso kutokuja shuleni.
두심이? 어제
Una uhakika kwamba kutakuwa na shida imetokea?
우수 완전 귀 같잖아.
Kuna uwezekano.
두심이가 뭔 짓을
Alafu nimesikia eti kwamba alienda kwa mama yake na Dushima. Sasa wakiwa wanapiga piga umbea, stories zikaishia juu juu tu. Binti alipofika kwao, kitu cha kwanza akawasha simu. Sasa anataka naye kuperuzi kidogo. Mama yake akaja.
보는데?
He, umeshafika tayari?
웹툰.
Nimefika muda tu, naangalia webtoon.
네, 봤는데 재밌더라고.
Vipi, kuna kitu cha maana humo?
내가 볼 만한 것도 있어?
응.
Ndio.
엄마가 볼만한 것도.
Tena nafikiri hata wewe unabidi upitie pitie.
어디가?
Unaenda wapi?
회장님 사모님 급하게 찾으신
Rafiki yangu ameniomba niende nikamwangalie mwanae.
문제 생겼나 봐.
Anaitwa Namuso.
무슨 문제?
애 네.
Namuso? Ndio, nasikia kuna tatizo amepata.
공부를 엄청 시키던데.
Mama yake anasema anakaa ndani anapiga tu makelele usiku.
나도 같이 가.
Naomba basi na mimi niende.
뭐야 너?
We nawe we mtoto, si ndio umerudi shule saizi?
날까 봐 벌벌
Hata nguo hujabadilisha. Sasa binti tayari anajua tatizo ambalo linamsibu kijana. Kwa hiyo kama akiulizwa yeye anaweza kutoa majibu mazuri zaidi. Mama yake ni mganga wa kienyeji, lakini binti naye ni mganga wa kienyeji komesha.
맞네.
Hapa ndo nyumbani kwao. Jamani pazuri. Mara kidogo mlango ukafunguliwa. Mama yake na Uso akatoka haraka haraka.
하셨네.
Nashukuru sana umekuja jamani.
이래요?
Kwani nini kimetokea tena?
그러게 말이야.
Nakwambia mtoto amekuwa sasa anatushtua.
있지.
Usiku anapiga makelele.
아무도 없는데
Anasema ondoka, toka.
악을 쓰면서
Mimi nashindwa hata kuelewa nini ambacho kinaendelea jamani.
그런 날 없었어.
Ndio maana nimekuomba uje unisaidie shoga yangu.
제가 여기 걱정 마세요.
Hata usijali. Twende nikakusomee.
아드님 지금 어디?
Mimi nikishafika tu hapo kila kitu kitakuwa sawa. Mama akafika kaanza mambo.
어? 얘는 어제 왔던 애 아니야?
He, hii picha ni ya nani tena? Sasa wakati huo unaambiwa jamaa amelala amejifunika kwenye shuka.
사모님 아드님.
Hataki hata mtu mwingine amuone.
근데
Wewe si ukasubiri nje kwanza.
엄마 나가 있어.
Mama, hebu nipishe kidogo, kuna kitu nataka kufanya.
근데
나가.
Nikupishe huku ndani ufanye nini? Nimesema muondoka bwana. Sasa binti anamfukuza huko ndani. Anataka baki peke yake afanye mambo. Mama akashindwa kuelewa. Huyu mtoto anataka afanye nini tena? Basi binti akabaki pale peke yake. Wewe ondoka. Wewe ondoka.
나가.
Na wewe ondoka. Yaani mpaka chooni walikuwa wamejificha. Sasa ndo ameenda kuketi pale. Akashtukia kuna mwingine chini. Yaani unaambiwa vimisukule vimejaa kila mahali. Kijana tangu alivyowezeshwa kuona.
괜찮아?
Sasa unaambiwa ni kama walikuwa wanamchokoza. Haya, unaweza ukaamka.
방에다 붙여놔. 그럼
Chukua hii, ukiingia ndani weka hii. Ukiweka hii hawataingia tena.
넌 지금까지
Asante sana, nilikuwa naogopa sana.
난 하루도 못 견디겠는데.
Mpaka nashindwa sasa nawakwepa vipi?
영혼도 사람이랑 똑같아.
Unajua ni kwa sababu ndo kwanza umeanzaanza kuona.
네.
무시하고 모르
Mara ya kwanza watakuboa sana, wanakuchokoza, watakukera sana.
조금 보기 힘들거든.
Lakini ukianza kuwaonesha kwamba huwajali, hutaki hata kuhangaika
안 나타나.
그런 소리.
nao, wataamua wao wenyewe kukata tamaa.
근데 우주에서 제일 재수없는 년이야.
Ni vitu ambavyo mimi navielewa vizuri, kwa hiyo utazoea tu.
그러니까 너무 걱정하지 마.
Usijali bana, mambo ya kawaida kabisa. Mambo ya kawaida?
오픈하면서.
Ni mambo ya kawaida, utazoea.
그러다가 맛없다는 게
Mwenzio mimi nakwambia nilikuwa naviona hivi vitu tangu nikiwa mtoto mdogo kabisa.
그러니까 무시하고 모른 척.
Halafu tena hata hivyo kesho kuna mtihani.
어렵네.
Kuna mtihani.
근데 좀 신기하긴 하다.
Ni test ambayo inatolewa kwa watu wote.
무당들한테도
Sasa wewe ukuja shule kwa sababu hii, si ndio? Usije ukakosa kesho basi.
내 숨겨진 재능이 있는 것 같은데.
Inabidi ujiandae mapema.
땅 재질이란 소리?
Hata usijali, kwani una wasiwasi kuhusiana na mimi? Bila shaka.
아, 내일 학교 나올 거지? 시험인데.
Kwa hiyo basi itabidi ujipange, uwaambie na washikaji zako pia.
아니면 와야지.
뺏겨?
Wala usijali. Sasa binti akamwambia, lakini usidhani kwamba utakuwa wa kwanza tena. Kijana akaanza kucheka. Mama yake haamini kwamba baada tu ya binti kuacha humo ndani, mtoto wake ameanza kucheka. Mama alifurahi sana kule nje.
너 혹시 시험 볼 때
Acha utani, kwamba unataka kuniambia wewe unaweza ukanipita mimi?
아, 재수없어.
Kwani wewe unanichukuliaje mimi?
너 말고 귀신들한테 그 말 들어.
Usije ukakuta kwamba hiyo misukule yako, mizimu yako hiyo ndio inakuletea majibu.
두심이 덕분에 괜찮.
Unaenda wapi mwanangu?
너 정말 엄마보다 난
Natoka kwenda kujisomea mama. Ghafla tu hii mwanangu, si ungepumzika kidogo?
그냥 친구니까 힘내.
Mama, wewe niache mimi nikajisomee. Nilikuwa nimekaa hapo sijui cha kufanya, sasa nimepata company. Au unasemaje?
고맙긴.
Ni sawa, twende tukasome.
그래? 딸 할 거라고 하죠.
Unasubiri nini? Haya, nenda sasa, mwenzio si anakuambia muende.
아유, 어느 부모가 딸을
Basi unaambiwa mama hapa naye akafurahi sana.
해야죠.
Anaitwa Yo Sima.
저 두심이랑 잠깐 나갔다 올게요.
Alafu mama anataka nikukumbushe, hata kama mama yake na Dushima ni mganga wa kienyeji, sio kwamba eti Dushima naye ni mganga wa kienyeji.
세자.
두심아,
Hebu acha kuzungumzia hivyo vitu bwana.
친구
Basi mama akampa ujumbe mwanae.
머리도 좀 식히고. 응?
Mwanangu, hakikisha uko unakokwenda unaenda kwa makini, eh? Basi hao wakasepa zao. Kile unaweza kuona Dushima alimpiga jicho mama yake, wana namna yao ya kuzungumza.
어디 가는데?
Sasa tunakwenda wapi na wewe?
사람을 살려?
Mbona ghafla tu haraka haraka? Asa wakati wanatoka design hii, pana mtu mmoja ambaye wanasoma pamoja shule moja, akawa amemuona Dushima akitoka nyumbani kwa kina Nao Uso. Sasa yule mshikaji wake na kijana na Uso anafanya kazi hapa, si kufanya kazi, ni mgahawa wao. Kwa hiyo kijana naye uaga anahudumia hudumia na nini akiwa na mama yake.
술 마시
Tuagize nini? Mimi nafikiri labda supu hivi.
평생 금주해.
Ni sawa, hata mimi nilitaka kuagiza supu pia.
학교도 안 나오고 연락도 심한 놈이.
Supu ya nini? Kula makaroni hayo.
공부했어, 안 했어?
Haya, nini kimekuleta saizi?
아이,
Kwa hiyo hujui kwamba kesho kuna test.
하긴 했지. 맘대로
Sasa mbona nilikuwa nakupigia simu zangu haupokei?
알았다.
Hebu acha masiara yako bwana.
예상 문제 체크해놨다.
Maswali yote ambayo unatarajia yanaweza kutoka kwenye mtihani nimekuwekea hapa.
내가 뭐 죽는 거 무서워할까 봐?
Naona leo umekuja tena na demu wako.
심 내세울 때 아니.
Hebu acha ujinga bwana, unatakiwa usome.
일라마, 내가 됐거든.
Alafu sikia nikwambie. Jitahidi basi rafiki yangu usije ukawa mwisho tena darasani.
좀 짜증날 것 같아.
Naogopa sana.
뭔 개소리야?
Wewe nani amekwambia kwamba mimi naweza nikasoma bwana? Binti kuna kitu akasikia. Binti mtaalam sana. Pale tayari alikuwa anaongea na mtu.
뭐 또 왔어?
Na uso kwa ule woga akamuuliza binti, vipi kuna kitu kinaendelea au? Binti akamwambia hapana.
시작하자.
아이, 뭘 시작해.
Sasa unaanza kusoma sasa hivi au? Acha nikamsaidie mama.
보고 싶대.
Baba yako anataka usome sasa. Hili ni neno aliropoka binti Dushima.
그게 소원이시라는데.
Anachotamani kuona ni wewe ukisoma.
너 뭐냐?
Wewe unataka kuleta story gani?
아버지 예전에 돌아가셨...
Baba yangu mimi alishafariki wewe.
얘 미친 애냐?
Huyu demu wako vipi, naongea nini?
두심이 말 못 들었어?
Hebu msikilize basi Dushima. Soma bana, keti jisomee. Kidogo mama yake akatokea. Ni kweli jamani, hebu nisaidieni kumshawishi ajisomee huyu mtoto. Basi kijana akaketi chini. Sasa anamtazama hivi jamaa.
양수해야 돼.
Chizi akaanza kumfundisha.
X 플러스 5는 0보다
Anza kumwambia hii ni x plus 5 sawa sawa na x minus 1.
크겠지?
Mahesabu hayo mtazamaji, mimi mwenyewe ningepewa hizo ngenikuta milembe. Sasa hapo binti ikabidi kutoka nje. Sasa anavyochungulia ndo utaona sasa.
그 다음에
Kumbe kweli bwana baba yake na kijana alikuwepo pale. Akamshukuru sana binti.
로그
Muda ule binti alipokuwa ametazama juu, kumbe mshua ndo alikuwa anaingia mjengoni. Sasa binti anaweza kuona kitu ambacho wengine hawaoni. Yaani baba yuko pale pale mezani anamtazama mwanae akiwa anasoma pale, akisaidiwa na mwenzie. Basi nyumbani leo tunamwona Mrs. Yushima akiwa anatazama tazama picha za mama yake.
무슨 소리야, 엄마?
Anakumbuka wakati fulani mama yake aliwahi kumwambia, mjukuu wangu, nimegundua kwamba lile jizimu lile liko kwenye shule moja hapa mjini inaitwa Songyang High School.
그 악령이 있는 것. 두심을 그곳에
Una uhakika lakini kweli mama? Anasema ndio.
또 버거워하는
Sasa mama, nani atakayelidhibiti hilo dude?
돼. 두심이 밖에 없어.
Akamwambia Dushima ndo mtu pekee ambaye anaweza kukabiliana nalo.
없는 건
Yeye amepewa uwezo katika ukoo wetu.
그게 두심이 죽으라.
Lakini mama, Dushima atawezaje kupambana nalo peke yake?
싸울 사람.
Hatakuwa peke yake mwanangu, atapata mtu wa kumsaidia.
나?
Mtu wa kumsaidia?
엄마도 알.
Mama, mimi si ni mganga wa kienyeji wa kawaida tu. Mama yake tayari alikuwa anajua anachosema.
특별한 능력
Na miaka kadhaa kweli tunaona sasa anaonekana atakuja kumsaidia Dushima, pengine ni kijana hapa ambaye tayari ameshajengewa uwezo.
사람이?
동물은?
Sasa wakiwa wametoka huko kujisomea, wakawa wanapiga piga story, kijana naye anamuuliza uliza maswali. Kwa hiyo unataka kuniambia mizimu inaweza kukaa kwenye vitu gani?
그림이나 인형에
Inaweza kukaa kwenye mwili wa mtu, inaweza kukaa hata kwenye mdoli. Pale pale wamesema hivyo na limzimu likaingia kwenye mdoli.
다른 사람.
Sasa basi alimsindikiza mpaka nyumbani kwao.
어?
Baada ya kufika nyumbani kwao pale, basi tayari binti akawa anamuaga, wanaagana.
난 널 아는 기억이 없고.
Anamwambia basi nashukuru umenisindikiza, I mean na mimi nimekusindikiza, umenisaidia kuwa katika hali ya kawaida angalau.
그럴 때 있잖아. 뭐든지 영혼 탓으로 돌리지 마.
Binti anamwambia lakini uwe makini siku nyingine. Basi hapo akakumbatiana. Kijana alimkumbatia na mbana kabisa ile kukumbatia ile yenyewe kabisa.
않았는데
Anamwambia mara ya mwisho nilivyokukumbatia ilikuwa sio mimi.
무슨 느낌이 너무 억울하잖아.
Anasema sikumbuki chochote, hata ukiniuliza namna nilivyokukumbatia sikumbuki chochote. Sasa leo ameamua mkumbatie vizuri.
이건 기억만 가져가.
Siku ile nilisikia kabisa kwenye mwili wangu kuna mtu mwingine. Hebu niache bwana. Binti akamsukumiza mbali.
하나 있네.
Haya basi nimefurahi sana.
듯이 달릴 수 있잖아.
Yaani nimefurahi wewe, yani huwezi kujua. Yaani sijui nikuelezeje. Kijana kaondoka kwa furaha kweli kweli. Anatoka mbio pale akikimbia.
그날 달리는 건 우수였고
Anaweza kudhani kwamba yeye ndo anakimbia kwa sasa, lakini moyo wangu ndo unayekimbia zaidi.
뛰는 건 내 심장이었다.
Moyo wangu unaenda mbio. Asante sana kwa kuitazama mpaka hapa mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na sasa hivi ninayo channel mpya ya YouTube mtazamaji, ambayo basi ukisearch kwenye YouTube andika ya Lukindo kama ilivyoandikwa hapo kwenye screen yako mtazamaji.
들 얘기 다 들어줄 테니까.
Basi hiyo ndio channel yetu mpya ya YouTube. Nenda pale tafadhali, search andika ya Lukindo.
그만하자.
Halafu basi baada ya kuipata channel, subscribe tafadhali, bonyeza na alama ya kengele pale upate notification, na basi nitakuwa humo na kuwekea movie za kutosha, movie ambazo sitokuwa nikiziweka upande huu huku.
사귄 친구들한테.
Nenda kaenjoy mtazamaji, tayari kuna movie mbili kali sana pale, nenda kazifuatilie. Halafu kama wewe ni shabiki yangu, weka comment yako niambie Mr Informer, niko hapa na wewe. Haya, tutakutana kwenye episode inayofuata.